Wananchi hao wametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na serikali ya wilaya Chake Chake kwa ajili ya kusikiliza shida za wananchi hao. Aidha, wameomba kuangalia uwezekano wa kuwekewa matuta kwenye kijiji cha Tondoni katika barabara ya Kipapo Mgelema ili kuwanusuru watoto na ajali zinazoweza kujitokeza.
Tuna changamoto yetu ya wanakijiji wa Gongoni. Kijiji cha Gongoni ni kijiji ambacho kuwa kindani sana na kiko mbali na hospitali na barabara hatuna. Kwa maana hiyo twamuomba mgeni rasmi atufikirie kuhusu barabara yetu, kwa kuwa sisi ambapo kuwa tuna mama wajawazito, wagonjwa, wazee, watu wazima ambao kuwa hawawezi kufika barabarani kwa miguu, na inaponyesha mvua ndogo tu hakutoki bodaboda hata gari la ng'ombe. Je, tutafanyaje ambapo kwa tutapata mgonjwa wa mzazi au mgonjwa mahututi wakati wa usiku na ni siku za mvua? Barabara hatuna, gari haifiki, dereva ukimwambia tuambia mgonjwa mleteni barabarani.
Tuje mute tutengenezee hata haifiki mita 5.
Sasa hapo nyumba zetu ziko njiani. Vijana wetu kwa sasa utakaonyesha ufundi wao juu ya ile barabara, pate matuta pale. Tukishapatiwa matuta, mimi nitashukuru kweli kweli, kwa sababu tuna vitoto pale hatuviwezi kuvizuia. Mara sasa pale waonyesha ule ufundi wao kote huko, hawendi mbio, lakini wakifika pale majumbani petu wenda mbio.
Akizungumzia kuhusu huduma za afya katika mkutano huo ambayo kwa sasa imekosekana, afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba Hamis Bilal Ali amesema wizara ipo katika mchakato wa kujenga kituo cha afya kitakachoondosha shida za wananchi hao.
Lakini mara hii tumekuja na ujenzi wa ghorofa, tuhakikishe itadumu kwa sisi na vizazi vyetu vinavyokuja. Kina mama wasihangaike, kituo kile pale watazalisha pale pale Chonga, hawendi tena Chake Chake wala kwingine. Huduma zote za nje mpaka masuala mazima ya kufanya huduma za kufanya ultrasound zitakuwepo Chonga. Masuala mazima ya kufanya x-ray kwa utaalamu wa kisasa digital itatoka Chonga. Masuala mengine ya kung'oa meno Chonga, na huduma zote za msingi za kituo cha afya zitapatikana pale.
Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya amesema shida zote walizomweleza atakwenda kuzifanyia kazi kwa haraka kuona zinapatiwa ufumbuzi.
Na nikwambie babangu, suala la matuta lile nitalichukua, takwenda kumweleza afisa mdhamini anahusiana masuala ya ujenzi na miundombinu ili tujue nini tunafanya. Najua vijana wa bodaboda, hata awe mtu mzima ana miaka 60 akiendesha bodaboda tu anakuwa kama mtoto mdogo, kweli si kweli? Kwa hiyo hili nitalichukua nalo nitalipeleka, mwisho wa siku tutakuja kuona ule mrejesho wake. Barabara zote za ndani katika wilaya yetu ya Chake Chake, ifikapo mwezi wa 6 barabara hizi zitakuwa kwa kiwango cha lami.